Harmonize baada ya kutangaza management yake mpya ama uongozi wake ambao utakuwa unasimamia kazi zake, and by the way management hii inaitwa Konde Music Worldwide. Sasa ameweka cover ya wimbo wa kwanza ambao utatoka chini ya uongozi wake huu mpya ambao unaitwa Uno, UNO. Sasa sijui ni Uno kama Uno tunalijua sisi ama kuna Uno ya namna nyingine hapa.
Uno lenyewe lile lokatika lile. Si umeona hata hii picha hapa inaashiria kwamba kuna mauno humo ndani.
Sawa, kwa hivyo hii itakuwa ni kazi ya kwanza inatoka chini ya uongozi wake huu mpya. Of course it's a good thing kwa sababu unafahamu tangia ameondoka WCB amekuwa anafanya mambo yake kimpango wake, na nyimbo nyingi zilikuwa zinatoka toka hapa katikati za kushirikishwa na watu. Utafahamu ametoa ile wimbo na Eddy Kenzo. By the way anasema ule ni wimbo inabana ni wimbo wa Eddy Kenzo ile alishirikishwa, lakini mwisho wa siku kwa mujibu wa Eddy Kenzo alichokiongea inaonekana ni wimbo ni wa Harmonize. So pengine labda alikuwa hajapata sehemu sahihi ya kuweka wimbo umetoka under management gani, umeelewa? Kwa hivyo sasa hivi amepata uongozi wake mpya na wanatoa hii kazi yao ya kwanza ambayo inaitwa Uno, na hii ni Harmonize peke yake, hajashirikiana na mtu yoyote, na imekuwa produced by Hunter na Bonga.
Producer Bonga, au sio? Unajua mashabiki wengi wa Harmonize kuanzia juzi kama ulikuwa unafuatilia walikuwa wanapitia sana page ya Harmonize, lakini pia wanapitia sana YouTube kuweza kuona kwamba pengine Harmonize ameachia ngoma au bado. So kumekuwa na kiu kubwa ya mashabiki wa Harmonize wakiwa na hamu ya kuona nyimbo mpya ikitoka, na wengi walikuwa wakiulizia mara kwa mara. Sasa post yake hii basi inatia matumaini kwamba kuna ngoma inakuja ambayo inaitwa Uno, lakini mbona alichokiandika kama kinaashiria pengine sio kwa sasa.
Maanake yeye ameandika tu wow, alafu akasema Happy New Year 2020. Sasa kwa maana pengine inaweza katoka hii baada ya hii akaja kutoa mwakani, so nobody knows. Lakini ukumbuke kwamba kipindi yuko kule Australia aliahidi kwamba atatoa wimbo wiki hii, na wiki hii ndio inaenda kuisha. Leo tunazungumza ni Alhamis, kesho Ijumaa, umeona?
Yeah.
Kwa hivyo pengine anacheza tu na akili za watu, lakini I hope kwamba wimbo huu utatoka soon, very soon.
Kwa maana hiyo pengine mpaka Jumapili hivi, before Jumapili pale, kesho kesho kutwa anaweza akaachia ngoma Uno.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Na naamini wale ambao walikuwa na hamu kabisa kusikia ngoma ya Harmonize, mashabiki zake na wengine, basi kiu yao itakuwa imekatika. Au sio bwana?
Sawa, so get ready kuipata hiyo Uno kutoka kwa Konde Music Worldwide.
Uno.
And the way msanii by the way msanii ambaye anatoa wimbo huu anaitwa Harmonize, kwa sababu hapa hii ni management, ni uongozi. Uongozi ndio unaomuongoza Harmonize. Kwa hivyo yeye ndo amejitambulisha kama msanii wa kwanza kufanya kazi na uongozi wake huu mpya.
Bwana afanya hivi.
So kama kutoka kuna wasanii wengine ambao watakuwa signed chini ya Konde Music Worldwide, basi itakuwa ina make sense, na nadhani itakuwa ni time nzuri, kwa sababu hata yeye naamini jamii inamdai, anahitajika kusaidia vijana wengine kama yeye ambavyo alisaidiwa mpaka leo amefika hapa.
Hivi kitafsiri zaidi uno na kiuno, utofauti ukoje?
Kiuno ni kiuno kama umbile la mwanaume au mwanamke, kiuno kama kiuno. Ila ukisema uno ni mnenguo, ule mkatiko, unaelewa? Kwa hivyo hilo ndo uno hilo baba.
Yaani ile process.
So process, yani ile unavyokitumia kiuno chako, yani ule mkatiko, lile ndo uno lenyewe sasa.
Asante.
Uno la hatari hilo.
Kwa ukisikia uno akili yako gana inawaza nini?
Sinawaza uno?
Au sio?
Si uno kama unavyoona, kwani Harmonize kaweka uno hapo?
Aya, sawa, hakuna shida.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.